Namo mechi ya fainali ni mechi ya kufa na kupona. Karoho sasa kapo juu juu, yaani sasa, maana mechi hii ni mechi kubwa sana itakayotizamwa na mataifa mengi sana tena Afrika, yaani ni mechi kubwa ya kimataifa. Sasa Young African wanaenda kuweka historia ambayo haitokuja kamwe ifutike milele. Hii itakuwa ni historia ya kimataifa Young African anaenda kuiweka. Lakini sasa japokuwa uwezo wanao, lakini karoho kapo juu juu, maana hii ni mechi kubwa itakayotizamwa na mamia na mamia ya watu wengi. Mechi ya fainali ni mechi hatari sana. Sasa nataka nikutajie majina ya wachezaji kutokea katika klabu ya Young African ambao katika mechi ya fainali dhidi ya USM Alger ambao hawataenda kuhusika hapo katika mechi hiyo. Hawa ni wachezaji, ni majina ambao nitaenda kukutajia ambao wataikosa mechi ya fainali dhidi ya USM Alger. Lakini tu nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu hujaweza kusubscribe, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuende sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo popote pale utakapokuwa, kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na mchezaji wa kwanza kabisa kutoka katika klabu ya Young African ambaye ataenda kuikosa mechi ya fainali ni Eric Johora, golikipa namba 3 katika klabu ya Young African. Huyu ataikosa mechi ya fainali kutokana na matatizo ya hapa na pale na kutokana na afya yake kidogo bado haipo sawa. Kwa hiyo Eric Johora ataikosa mechi ya fainali. Ni mechi ya muhimu sana inayotizamwa na watu wengi, lakini yeye ataikosa mechi hii kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo hataweza kuhusika katika mechi hiyo ya fainali, mechi kubwa kabisa inayoenda kuweka historia kubwa. Na mchezaji mwingine kutokea katika klabu ya Young African ambaye ataikosa mechi ya fainali, mechi muhimu kabisa, ni David Bryson. Huyu kiwango chake hakijaendelea kuwa kizuri, kwa hiyo ataikosa mechi hii, maana mechi hii ni ya kufa na kupona na inabidi kucheza kweli kwa nguvu kweli kweli, maana hii ni mechi ambayo kila mmoja anahitaji ushindi, kila mmoja anahitaji ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ya kufa na kupona. Kwa hiyo David Bryson naye ataikosa mechi ya fainali, ni mechi muhimu sana, lakini ndo hivyo, kutokana na matatizo ya hapa na pale ataikosa mechi muhimu. Kwa hiyo atakuwa bench akiwaangalia wenzake wakionyesha mauwezo yao wakicheza mpira, lakini sasa yeye ataikosa mechi hii. Mchezaji mwingine ambaye ataikosa mechi hii ni Abdalla Shaibu. Abdalla Shaibu naye ataikosa mechi hii, mechi muhimu, mechi ya moto, mechi ambayo itaenda kuwaweka watu wakae wakiitazama, ambao mechi itaenda kuweka historia itakayochezwa saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Jiji zima, Tanzania nzima itakaa kimya ndani ya lisali moja hilo mpaka yani dakika 90 zitakapoisha. Jiji zima la Dar es Salaam, nchi nzima ya Tanzania itakaa kimya ikiangalia mchezo mmoja hatari sana ambao unaenda kuweka historia kubwa ambao haitokuja kufutika. Kwa hiyo Abdalla Shaibu ataikosa mechi hii muhimu kutokana na matatizo hapa na pale, hatoweza kuhusika Abdalla Shaibu. Kwa hiyo ataikosa mechi hii ya fainali, hatoweza kucheza. Lakini mchezaji mwingine katika klabu ya Young African Doumbia hatoweza naye kucheza mchezo huu licha ya uwezo wake kuwa mzuri. Tumeweza kuona katika mchezo wa Singida Big Stars ameweza kujitahidi kweli kweli kupambana, japo kidogo anaonekana kama ni mzito kidogo, lakini uwezo wake ni mzuri, kiwango chake sio kibaya, ni kizuri. Kwa hiyo Doumbia naye ataikosa mechi ya fainali. Ni mechi ya muhimu, ni mechi ambayo inaenda kuweka historia na ni mechi ambayo ukicheza vizuri basi mataifa mengine watakuangalia na timu zingine zitakuangalia. Kama we ni bora, lazima watakuhitaji kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Doumbia naye ataikosa mechi hii ya fainali ambayo inaenda kuweka historia kubwa katika taifa la Tanzania, maana kwa Tanzania ndo mara yake ya kwanza kabisa kuingia fainali. Kwa hiyo Doumbia ataikosa mechi ya fainali.
Mchezaji mwingine kutokea katika klabu ya Young African, ijapokuwa amezidi kufanya vizuri siku hadi siku, Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu kiwango chake ni kizuri sana na kimepamba moto siku hadi siku. Ana uwezo mkubwa sana wa kucheza, kiwango chake ni kikubwa sana Khalid Aucho, lakini naye mechi ya fainali ataikosa kutokana na matatizo hapa na pale. Kwanza ana kadi za njano, kwa hiyo mechi hii ataikosa. Lakini ukiachana na kadi za njano, pia ni majeruhi, alipata majeruhi kidogo, kwa hiyo hali yake ya kiafya bado haijakaa sawa, hali yake ya kiafya bado haijawa vizuri. Kwa hiyo Khalid Aucho kutokana na uwezo wake mzuri, lakini hali yake ya kiafya haiko vizuri na ataikosa mechi ya fainali. Ni mechi muhimu kabisa ambayo inaenda kuweka historia, lakini sasa Khalid Aucho kutokana na hali yake ya kiafya ataikosa. Lakini kingine tatizo ni kadi ambazo zinaweza zikamponza akapata kadi nyekundu. Kwa hiyo hayo ndio mambo yatakayomfanya Khalid Aucho asiweze kuhusika katika mechi ya fainali. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kuhusiana na wachezaji hao ambao wataikosa mechi hii, unaweza ukatuma comment yako nasi tutakujibu. Lakini kusitu kama ni mpya katika channel yetu hii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yote. Na hii ni Sam Media Online TV.